Unaweza wewe Jehova, unaweza, unaweza wewe Baba, unaweza. Ninakuja kukuita wewe uonekane, ninakuja kukuita wewe uonekane jioni ya leo Baba, ufanye kazi ya kutuonekania, ukituondolea vikwazo vya kila namna. Baba, neno lako lipate kuleta mabadiliko ndani yetu. Ninakushukuru kwa kuwa watosha wenea. Naomba yote ni katika jina la Yesu Kristo. Uonekane, ujirike. Weka makao yako kama baba, kama mwalimu, kama kiongozi, upate kutuonekania. Tufungue masikio ya ndani, maana ya nje yanapeperushwa, ili kwamba neno hili lipate kupenyeza ndani ya mioyo yetu. Naomba yote ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya, mtu wa Mungu. Mungu aweze kukubariki sana kwa muda ambao utakao kwenda kuchukua. Najua ya kwamba Mungu amekukusudia ili uwepo mahali hapa. Basi somo lina kichwa kinachosema ya kwamba njia ni nyembamba inayotupeleka kwenye uzima, bali watu wengi wameikimbia njia hiyo, wanaiendea njia iliyopana inayotupeleka upotevuni. Nitataka tuende mara moja tukatafakari maneno haya kimaandiko. Kuna neno njia ambalo tutalikata kwenye matabaka tabaka, alafu tunakuja kuangalia njia ni nini ama njia ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ndiyo ni mahali ambapo watu wanapopitia ili kuwafikisha sehemu fulani. Lakini pia njia kibiblia, njia ni Yesu Kristo. Akasema katika kitabu cha Yohane 14:6 ya kwamba yeye ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo njia ni Yesu Kristo. Njia inayotupeleka ama njia nyembamba ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tu nisome hapa mara moja 14:6 Yohana. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Hakuna anayekuja kwa Baba ila kupitia kwangu. Basi Yesu anamwambia Filipo kwamba yeye ni njia, kweli na uzima. Hakuna mtu ambaye anaweza akaenda kwa Baba ambaye ni Mungu pasipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu ndiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama njia ndo Yesu, sasa Yesu naye ni nini? Bwana asifiwe sana. Yesu kwa njia moja ni mwana wa Mungu, lakini pia Yesu kwa njia nyingine ni neno la Mungu linaloleta ukombozi ama wokovu kwa wanadamu. Yesu ndiyo neno la Mungu linaloleta wokovu. Nimekwambia njia ni Yesu Kristo. Yesu ni neno. Uyafuatishe sana maneno haya mtu wa Mungu. Yesu ni neno. Hapa ni Yohane 1:1. Ngoja pia nikaisome kwa jina la Yesu. Yohane 1:1. Yohane 1:1-3. Hapo mwanzo neno alikuwako, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo huyu alikuwa pamoja na Mungu. Vitu vyote vilikuja kuwako kupitia kwake, na bila yeye hakuna hata kitu kimoja kilichokuwako. Kile ambacho kimefichwa kimekuja kuwako. Kupitia kwake kulikuwa uzima, na uzima ndio ulioleta nuru na wanadamu, nuru ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohane katika andika zake anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Ni nani alikuwa kwa Mungu? Yesu. Naye neno alikuwa ni Mungu. Hakuna chochote kilichofanyika. Ndio maana waga tunaambiwa wakati ulimwengu unaumbwa Yesu alikuwepo. Yesu ni mkubwa kwa kina Ibrahimu. Yesu ni mkubwa kwa wote ambao waliumbwa duniani hapa. Sasa hilo neno ndilo Yesu mwenyewe. Yesu ndiyo neno la Mungu ambayo ni uzima wa ulimwengu. Aliyekuja kwa ajili ya uzima wa ulimwengu sio mwingine bali Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu ndiyo neno.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno ni nini nalo pia? Na kitu hapa natafuta tukifikia. Neno ndiyo habari njema ambayo ni Injili. Neno ndiyo maneno ya Mungu yatokayo katika Biblia. Sasa huyu Yesu akafanyika kuwa neno. Yesu ambaye ni mwana wa Mungu akafanyika kuwa neno kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Kwa hiyo Injili ikaja ulimwenguni ili mwanadamu aweze kuurithi uzima wa milele. Ndiyo maana nataka nikwambie, tulianza kusema ya kwamba njia ya kwenda kwenye uzima wa milele. Nikakwambia njia ni Yesu. Nikakwambia Yesu ni neno. Nikakwambia neno la Mungu ni Injili takatifu, ama ni Injili inayompelekea mtu kuurithi uzima wa milele. Lengo lote la vitu hivi kufuatana ni ili mwanadamu aweze kuuendea uzima wa milele. Sasa kuna mambo ambayo ninayotamani sasa tukayazungumze mahali hapa. Yamkini ipo njia ambayo imeshakuja ulimwenguni ili watu waweze kuifuata wakaurithi uzima wa milele. Lakini pia zipo njia ambazo shetani naye amejiinua vya kutosha ili kuweza kuwapotosha wana wa Mungu. Twende sasa mara moja kwenye somo. Kitabu cha Mathayo. Mathayo 4:17. Mathayo 4:17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana nimekwambia wakati Yesu amefika hapa duniani alifanyika kuwa neno, na hilo neno likawa ni habari njema ambayo ni Injili. Kwa hiyo wakati Yesu Kristo anaanza kuhubiri akasema ya kwamba tubuni, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo Yesu alipoanza kuhubiri Injili alianza kuonesha watu njia ya kumwendea Mungu ambayo ni kutubu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Yesu alijua ya kwamba hakuna njia nyingine ambayo inaweza ikamfanya mtu kumwona Mungu isipokuwa kutubu na kuacha njia mbaya. Ndiyo maana nataka niseme kama kupo njia zamani imekuja kuthibitishwa ndani ya Injili. Injili inapokuja inakwambia utubu, lazima uache njia mbaya ukamgeukie Mungu, ukaangalie mema na makuu ya Mungu. Sasa baada ya shetani kujua ya kwamba kama Yesu amekuja hapa ameleta habari njema ambayo inaleta wokovu kwa wanadamu, shetani akafikiria 1 2 3, nitafanya nini? Ngoja niingize ajenda. Biblia ina majibu yote. Biblia ina majibu yote. Mathayo 7. Uangalie ajenda gani ambayo shetani aliyoileta. Mathayo 7:13-14. Biblia inasema ya kwamba ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendao upotevuni, nao waingiao kwa mlango huo, nao wengi wanaingia katika mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia inayosonga iendayo uzimani, nao waingiao humo ni wachache. Jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, wakati kwa ndani ni mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba njia ni pana sana iendao upotevuni, lakini ipo njia nyembamba inayokwenda uzimani. Kumbuka nimeshakwambia, nimeanza kukata njia, tumekuja kukuta njia ni injili ya Mungu ambayo inayomfanya mtu akaurithi uzima wa milele. Sasa ipo njia ambayo ni pana, ambayo haikutaki wewe uweze kuendea mti wa uzima, bali uendee mauti. Ipo njia ambayo ni pana, yaani zipo njia ambazo zimepambwa, zimewekwa lami, zimewekwa maua, lakini mwisho wa njia hizo ni mauti.
Yaani zipo injili nyingi ambazo zimepambwa maua, zimepambwa vitu vingi, lakini mwisho wa injili hizo hazikusaidii kwenye uzima wa milele. Mtu wa Mungu, fika mahali ujue ya kwamba maisha yako yanatakiwa yawe maisha yenye kumpendeza Mungu. Haijalishi upo kwenye wakati gani. Ninaomba ujitizame, njia unayoiendea inakupeleka wapi? Zipo njia ambazo ni pana ziendazo upotevuni. Zipo injili ambazo zinakubembeleza, zinakuonesha mema ya duniani, zinakuonesha mapambo ya ulimwenguni, zinakuonesha namna ya kufanikiwa, zinakuonesha namna ya kubarikiwa, lakini zinakupeleka upotevuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unapofikiria kubarikiwa, haufikirii kuona toba, haufikirii kutubu dhambi, haufikirii kuacha njia zako mbaya, bali unachokifikiria ni kutenda kile ambacho unachoona ya kwamba kinaweza kikaufurahisha moyo wako. Ninataka nikueleze, ipo njia iendao upotevuni na wapo watu wengi sana wanaifuata. Ipo njia inayopeleka watu jehanamu. Zipo injili zinapeleka watu jehanamu na wanaoziendea ni wengi. Zipo injili ambazo zinakufanya wewe usiweze kumpendeza Mungu na wanaoziendea ni wengi. Injili za miujiza, injili za maupako, watu wengi wanaziendea hizo, lakini wanashindwa kujua kwamba watu wanaweza wakasimama kwa zamu yao wakaweza kuitangaza injili. Bwana atukuzwe sana. Ninataka nikueleze, zipo njia zinazotupeleka upotevuni. Zipo njia ambazo tukishikamana nazo tu mwisho wetu ni upotevuni. Ninataka nikueleze kwamba Mungu anakutaka usipite katika njia iliyopana. Ninajua ya kwamba njia iliyopana watu wengi wanaipitia. Ninajua ya kwamba injili za kukufariji watu wengi wanaziendea. Injili za kukuonesha wema na makuu ya duniani hapa watu wengi wanaziendea. Lakini Yesu akasema tupitie kwenye njia iliyo nyembamba, tupite kwenye injili ya kuacha dhambi ili siku moja tuweze tukainuliwa pamoja naye. Injili ya kubarikiwa haitotusaidia chochote. Injili ya mafuta haitotusaidia chochote. Anachotaka Yesu akasema ya kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo njia ni pana sana iendao upotevuni na watu wengi wanaiendea. Injili ni nyingi sana zinazopeleka watu shimoni na watu wengi wanaziendea. Ukiangalia moja kati ya injili ambazo zinazoendewa sana ni injili za mafuta, injili za maji, injili za sijui za kubarikiwa, lakini injili inayolenga moyo wako ni ngumu sana kuiendea. Tunajua ya kwamba ni chungu bali dawa. Bwana atukuzwe sana. Nimeona watu wengi wameingia kwenye namna na hali ya mfumo fulani wa maisha wa kuona basi tu duniani hapa lazima tu tuishi maisha ya kubarikiwa. Ngoja nikwambie, baraka yoyote isiyotokana na Mungu inakuweka hatarini. Mungu anakutaka usiende kwenye njia iliyopana. Mungu anakutaka usiende kwa njia ambayo watu wanaokwenda kwa sababu wapate vitu kutoka kwa Mungu. Zamani watu walikuwa wakienda kwa Mungu wakiacha vitu vyao, sio kwenda kupokea vitu vya Mungu. Unawezaje kutaka vitu vya Mungu na wakati umekosana na Mungu? Unawezaje kupokea baraka ya Mungu wakati umekosana na Mungu? Haiwezekani. Ipo njia pana iendao shimoni na walio wengi wanatembelea, walio wengi wanapitia hiyo. Zipo yamkini injili nyingi zinazopeleka watu shimoni. Zipo injili nyingi ambazo hazijali moyo wako, lakini watu wengi wanaziendea. Lakini nampenda sana Yesu akashauri ya kwamba pitieni kwenye mlango mwembamba, pitieni kwenye injili ya shida, pitieni mahali ambapo ndio mtaona machungu ya maisha haya. Lakini yamkini mmeona mateso, mmeona shida ya kuombaomba, mmeona shida ya kufungafunga, lakini bado mko vizuri na Mungu. Yesu anataka watu waweze kuacha njia mbaya. Yesu anataka watu waweze kutubu dhambi, waache matendo yote mabaya, waweze kumsogelea, waweze kusogelea toba ya kweli ambayo itakaowafanya mioyo yao iwe karibu na Mungu. Nataka nikueleze, yatafakari maisha yako, zifikirie sana njia zako. Ona kitu gani Mungu anachokutaka ukitende ndani ya maisha haya. Ona kitu gani, ona Mungu anataka uwe nani.
Bwana atukuzwe sana. Njia za watu wengi ndio ni pana, watu wanapita ndani yake. Nimekwambia ipo njia ambayo ni nene iendayo upotevuni, na nimeshakwambia njia ni injili hii ambayo tunahubiriwa leo, ndiyo njia ya kweli. Unapoamini njia hii, unapoamini hii injili, una uzima tayari. Sasa injili ambayo Yesu aliyokusudia tuishi nayo hapa duniani imebadilishwa. Injili ambayo ilikuwa ikilenga moyo wa mtu leo inalenga mambo mengine tofauti. Nataka nikueleze ya kwamba Mungu anachotaka ni mwanadamu aweze kubadilika. Mungu anachotaka ni mwanadamu aweze kuingia kwenye njia iliyo nyembamba, njia ya kidogo, ili aweze kuona mateso. Yesu akasema, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo njia yoyote unayopitia, njia yoyote unayoiendea, uangalie, je, hii njia unayoiendea ni nyembamba ama ni pana? Utajua kama njia ni pana. Njia pana ni njia ambayo iko rahisi wewe kupita. Njia nyembamba ni njia ambayo ni ngumu sana. Kwa hiyo injili pana ni injili ambayo haikupi wewe changamoto ya kuziacha dhambi unazozitenda, bali inakufanikisha tu haraka haraka. Lakini njia ambayo ni nyembamba ni injili gumu, ni injili ambayo itakayokufanya wewe uweze kusikia sijui kama vile labda una vitu kwenye moyo wako ambavyo ni kweli unatakiwa utoe, ni kweli unatakiwa uache ili kuweza kumpendeza Mungu. Nikwambie ya kwamba Mungu anachotaka ni mtu fulani aweze kujitambua. Mungu anachotaka ni mtu aweze kujigundua. Mungu anachotaka ni mtu aweze kuacha njia zake mbaya tu. Kwa hiyo njia zote ambazo unazozipitia, kama ni njia pana, injili ya kiurahisi rahisi, ili mradi tu tumeingia kanisani. Mungu anachokutaka kwanza, moyo wako uweze kutoka kwenye dhambi ambazo unaokaa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Basi kuna mambo ambayo yanaendelea duniani kwetu ambayo mimi mwenyewe nayashangaa. Moja kati ya mambo ambayo yanayonishangaza na kunisumbua akili ni kuona watu wanakimbilia sana maombezi. Nimekwambia njia iliyo pana watu wengi wanaiendea. Leo watu wengi wanakimbilia maombezi, watu wengi wanakimbilia kuombewa, na hao wanajiita kwamba ni Wakristo. Biblia ninayoisoma mimi inasema wote walioamini aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Mtu ambaye anastahili kuombewa sio mtu ambaye ameshaamini, bali ni mtu ambaye hajaamini, ili kutokana na ishara zile atakazoziona aweze kumwamini. Mtu ambaye ameshaamini ama mtu ambaye ameshaokoka hafai kuombewa, anafaa kufundishwa namna gani ya kuweza kumsogelea Mungu. Ninashangaa makanisa mengi wanawaweka watu mule ili wakuwe wanawaombea ombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo ambaye ameshaamini, wewe ambaye leo unajiita Mkristo, unaenda mahali ili uombewe, unaenda mahali ili uombewe, ujue bado wewe haujaokoka wewe. Mungu anachotaka watu wa kuombewa ni watu ambao bado hawajaokoka, ndio wanafaa waombewe ili waweze kuamini. Ndio maana Mungu ameweka ishara ndani ya watumishi ili waweze kuombea watu ambao hawajaamini waweze kuamini. Unaweza ukafika mahali ndio unahitaji msaada, lakini onesha kwanza ule moyo wa kusema ulijaribu kuomba. Nikasome mara moja kitabu hiki cha Marko 16:17. Ninasoma Marko 16:17. Biblia inasema ya kwamba na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa mapepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata kunywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa. Watakata mikono yao juu, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Amen. Haleluya, mtu wa Mungu. Haya hapa ni maagizo ambayo Yesu anayotoa kwa wanafunzi wake.
Na nimekuambia wanafunzi ni mtu ambaye tayari amekubali injili hii. Agizo la Yesu ni kwamba watatoa pepo, watakunywa vitu vya kufisha, wataweka mikono juu ya wagonjwa. Hao ni watu wanaoamini. Kwa hiyo wa mtu yeyote mwenye kuamini huwa tayari ana uwezo wa kufanya chochote. Sasa ninashangaa watu wenye kuamini leo ndio wanaenda mahali kuombewa. Wewe haufai kuombewa, unafaa kujiombea. Ujiombee kwa Mungu aweze kukusaidia. Anayefaa kuombewa ni mtu ambaye hajaamini bado, ili aweze kuona matendo makuu ya Mungu alafu aingie kanisani. Naam, watu ambao wanafaa kuombewa sio waumini, sio Wakristo, bali ni watu ambao hawajaamini waweze kuamini. Wakristo wanafaa kufundishwa namna gani ya kumsogelea Mungu. Ndio maana Yesu akasema, watu leo wamepindua Biblia, watu leo wamepindua mambo ambayo hayafai kuwepo, ndiyo mambo ambayo watu wengi wanaiendea leo. Unakuta mtu amejaza kanisa ya watu wengi sababu tu ya kuwaombea ombea. Sasa nakuwa najiuliza, hawa watu hawa ni Wakristo ama ni wapagani? Ndio maana makanisani wamejaa watu wenye matabu, mateso, na huko wanajiita kwamba ni Wakristo. Hawana muda wa kusimama kwa ajili yao wenyewe. Mtu anaendaga kwa master kama umefeli wewe. Angalia wanafunzi wakati wanaenda kuombea mtu wa pepo wakashindwa kutoa pepo. Baada ya hapo sasa wakamwambia bwana mwalimu, sisi tumeshindwa, tumeshindwa, tumeshindwa. Tumeshindwa. Sasa ndo Yesu sasa akaenda akawasaidia. Onesha moyo wa kusema umejitahidi kuomba, lakini shida ni kwamba Wakristo wengi wanakuwa ni wavivu, na Wakristo na wasiokuwa Wakristo wamekuwa tu hivi wanategemea miujiza miujiza. Ngoja nikwambie, njia iendayo upotevuni ni nyembamba, ni kubwa, ni pana, ni cha hivi na kinapambwa kuko sijui. Okay. Njia ambayo inaenda upotevuni imepambwa, kuko baraka pale, kuko mchumba, kuko gari, kuko sijui utajenga nyumba, kuko sijui utapata hiki. Yaani njia ambayo inaenda upotevuni utaikuta inawakawaka mataa mataa hivi. Injili ambayo inakupeleka shimoni utaikuta ndio imepambwa, huku mchumba, huku mali, huku gari, huku nyumba, sijui. Yaani unakwenda kufanikiwa fanikiwa tu, lakini kumbe inakudumbukiza shimoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nikwambie, yatafakari maisha yako mtu wa Mungu. Ona tabu na mateso ya maisha yako yanayokuja hapo mbeleni. Mbinguni hatukati tiketi kwenda kumwona Mungu, bali mbinguni tunaenda kwa sababu tuliweza kuacha dhambi. Kwa hiyo ipo tu injili moja ambayo Mungu aliyokusudia kwa ulimwengu. Hata kama injili zingine zimeingia, hata kama injili zingine zinahubiriwa, tunachojua ni kwamba Mungu anataka mwanadamu aweze kuacha dhambi, maana amesema ya kwamba hakufurahi kufa kwake mtu mbaya, basi aigairi mtu huyo njia yake mbaya. Gairini, gairini, mbona mnataka kufa? Kwa hiyo Mungu hajali umepata nini, Mungu anajali umeacha dhambi gani. Mungu hajali umeingia kanisani ili upate nini, lakini umeingia kanisani ili uache dhambi gani. Leo inakuwa ni ngumu sana mtu aweze kuingia kanisani juu ya kuacha dhambi, lakini walio wengi tunaingia kanisani juu tupate vitu. Mungu sio mganga wa kienyeji. Mungu anachokutaka ni uweze kutakasika. Injili kama imekuja inalenga mwanadamu aweze kutakasika, hakuna la ziada. Bwana atukuzwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie, injili kama imekuja inalenga mwanadamu aweze kutakasika. Nenda mahali popote ukanyweshwe maji, utarudi na matatizo. Hata kama ujisikie afadhali, kesho kesho kutwa matatizo yatarudi. Lakini maombi yanayotokana na haki, maombi ya watakatifu, ukiombewa mara moja haurudi tena kwenye tabu. Yesu ambaye nimemwamini ametuondoa kwenye miili ya magonjwa, ametuondoa kwenye miili ya mateso, tumeweza kusimama kwa mkono wake. Lakini leo watu wengi wanakimbilia miujiza, watu wengi wanakimbilia kufanikiwa. Nataka nikwambie, njia ni pana iendao upotevuni. Njia ni nini? Ni kubwa inayokwenda upotevuni, na wanaoiendea ni wengi. Watu wengi sana wanakuwa wanakimbia kwenda mahali ambapo watakapooneshwa dhambi. Yohane wakati anaanza kuhubiri anasema, sauti ya mtu aliyetoka nyikani, Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Wakati Petro anaanza kuhubiri, Petro anasema ya kwamba yule Yesu ambaye ninyi mliyemsulubisha leo ameshusha roho wake ndani yetu, na sasa tunafaa tuitangaze Injili. Watu wakaanza kupigana. Watu wakaanza kuuliza, hawa watu tuwafanye nini? Wengine wakauliza, tufanyeje ili tuweze kuokoka? Petro akasema ya kwamba tubuni. Injili yote ya Mungu inafuatana na kutubu, sio na kupata vya kupata. Kutubu kwanza, kuacha njia mbaya. Kuna vitu vingine tunavipata sio kwa sababu fulani amesema, ni kwa sababu tumefuata kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka mtu aweze kwanza kuzishika amri zake, aweze kwanza kutakasika, alafu baadaye mengine yote atakujia kwa haki. Nimeweza kuambia ipo njia iendayo upotevuni, watu wengi wanaiendea. Ngoja nikuulize swali. Katika watu wote, angalia wakina nani ambao wako na watu wengi, kama sio manabii wenu hawa. Wana watu wengi. Ndiyo Biblia imejithibitisha tu kusema kwamba ipo njia iendayo upotevuni na wanaoiendea ni wengi. Watu wanaokwenda kukunywa mafuta leo ni wengi. Watu wanaokwenda kupita kwenye kisima cha baraka leo ni wengi. Lakini watu ambao wanakwenda mahali ili waweze kuachana na dhambi fulani ni wachache. Nataka nikueleze, mahali popote unapokwenda kupitia mito ya baraka utarudi na magonjwa, na Mungu ukifa unakwenda hukumuni. Lakini ukienda mahali ili moyo wako uweze kuachanishwa na kifungo cha dhambi. Nataka nikwambie, wakati mwanadamu anaumbwa alibarikiwa kila kitu. Wakati mwanadamu aliumbwa, wakati Adamu aliumbwa, alipewa kutawala kila kitu. Labda pengine tu haujui. Katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wake ni wa 7 ule, Mungu wa 17, Mungu akamwambia Adamu ya kwamba ukavitawale vitu vyote. Yaani mwanadamu ni mtawala, lakini mwanadamu alichopoteza pale Edeni, mwanadamu akakosana na Mungu na ikawa sababu ya laana ya kila namna kumjia. Ngoja nikueleze, kama laana nyingi zimetukuta kwenye maisha yetu ni kwa sababu tumeuasi msalaba, ni kwa sababu tumeziacha njia za Mungu, ni kwa sababu tumetangatanga kwenye dunia, tumejaribu kutembea kwa namna ile ambayo Mungu hataki. Ndio maana matatizo yanatuchapa, ndio maana magonjwa yanatuchapa, ndio maana ajali zinatuchapa, ndio maana kila namna ya mateso iko na sisi kwa sababu tumeuasi msalaba. Urudie msalaba leo kupitia sauti hii, urudie msalaba, ukamrudie Mungu wako, ukaangalie mahali ambapo ulipokosa. Nimekwambia Edeni pale hatujakosa baraka sisi. Mungu alitubarikia akatuambia ya kwamba mkavitawale, mkatawale wachumba, mkatawale magari, mkatawale utajiri. Mungu ameshakupa kutawala, kinachokosa umeuasi msalaba. Shida umekula tunda, ndio maana. Kwa hiyo kinachokufaa wewe ni uombe msamaha, sio uende tena ukapewe vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema ya kwamba mwanadamu wakati anaumbwa alipewa kutawala kila kitu, alibarikiwa na Mungu. Ndio maana Mungu akamwambia mwanadamu uweze kutawala. Sasa kilichotokea pale, baada ya sisi kupewa kutawala, tukaanza kutembea tembea ndani ya Edeni, tukaanza kutembea ndani ya Edeni, tukakuta tunda. Baada ya sisi kukuta tunda, tukakula tunda. Tulivyokula tunda, tukaiasi amri ya Mungu. Baada ya kuiasi amri ya Mungu, laana ikatujia. Ndio maana nataka nikwambie, kama leo laana nyingi zinatembea ndani ya watu, ni kwa sababu ya dhambi ziketio ndani ya mioyo ya watu. Ndio maana Yesu alikuja, Yesu akasema ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, basi tubuni, tubuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubuni, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Injili ya tubuni, tubuni haujaikuta kabla ya dhambi, ilikuwa ni baada ya dhambi. Adamu tukuasi kidogo, tubuni, tubuni ikaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nikwambie, angalia upo kwenye njia gani, maana njia iendao upotevuni ni kimwaka mkubwa hivi. Nimeshakwambia kwamba kimepambwa hicho kinjia hicho. Wameweka lami, wameweka sijui utajiri, wameweka kila kitu pale. Ikufanyie tu, ikuondoe kwenye namna ambayo Mungu alivyokusudia uishi. Labda hujui. Shetani ana uwezo wa kukupa chochote cha maisha haya. Shetani ana uwezo wa kukubariki chochote cha maisha haya, lakini anacholenga kumbe ni kilio chako kiwe kikubwa. Angalia amani gani ulionao ndani ya moyo. Haijalishi leo umepokea vya kupokea, je, amani bado unayo? Haijalishi leo umepokea vya kupokea, bado Mungu uko naye vizuri. Maana watu wengi vitu Vipata inakuwa ni sababu ya wao kukosana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikueleze kwamba fika mahali ujue kwamba ipo njia ambao watu wanaoziendea. Zipo njia ambazo, yani njia kinjia kikubwa hivi, watu wengi wanaendea kule, watu wengi wanakwenda ili waweze kubarikiwa, lakini ipo njia ambayo ni ndogo ambayo Mungu anataka uweze kujipenyeza. Paulo akasema, hamjafanya vita mkamwaga damu mkishindana na dhambi. Kwa hiyo lazima jasho la machozi likutoke, kama jinsi wa Paulo alivyosema, eti katika kufungwa sana na kupigwa mara nyingi, lakini mimi sikuweza kuiacha njia. Yesu akasema nimekufa kwa sababu yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo injili yote ya Mungu imelenga mtu aweze kutakasika, mtu aweze kupita kwenye njia iliyo ndogo, kwenye njia ambayo itakayomfanya akaufikie uzima wa milele. Biblia inasema ipo njia ambayo ni pana iendao upotevuni, lakini ipo njia nyembamba, ipo injili ambayo inakwambia uache dhambi, na hiyo inakupeleka kwenye uzima wa milele. Njia inakwambia uache dhambi, uache tamaa, uache kiburi, uache dhambi ya kila namna ili ukaurithi uzima wa milele. Lakini zipo njia zinazokwambia pokea na pokea, pokea na pokea. Njia hiyo ndugu, upotevuni na kupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikueleze kwamba Mungu analenga mwanadamu aweze kujitambua. Nimekwambia njia yoyote unakwenda mahali, pokea na pokea. Pokea kutoka China na pokea, pokea kutoka Marekani na pokea, kutoka Tanzania na pokea. Upotevuni mnaenda, shimoni mnaenda. Injili yote nakwambia Bwana, acha dhambi uzimani. Kwa hiyo tafuta mahali ambapo moyo wako utakaoweza kusaidiwa, mahali ambapo utaweza kuacha matendo machafu ili uweze kumgeukia Mungu. Sina mengi. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.